Bido Bido ni singeli, ndio maana amevaa dera. Sasa Janja Nesto ndo sikuelewa kwa sababu gani amevaa dera. Yaani ndio inatakiwa sana nijiulize kwa sababu gani amevaa dera. Yaani tena akija mwingine akavaa dera alafu idea yake sio singeli, au hapo anakuwa mwanetu.
Drama TV Online, hapa ni nyumbani.
Okay, mambo vipi, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Drama TV? Mimi naitwa Kevo, Mr. Content does my name, au sio? Leo tupo somewhere ambapo tupo na dada yetu moja kati ya mapiskali wa Vixen Video ambao wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki wa Nyarugusu na ambao wanawakilisha vizuri sana, au sio? Nipo na Paula, piskali moja kati siweza kuona limepoa, limetulia, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Salama.
Kati.
Poa tu.
Waka sana, mtoko wapi?
Nipo tu hapa Maomboi.
Tulia, au sio? Paula, inapokuwa morning unapendelea zaidi sana kufanya kitu gani? Kwanza kabisa asubuhi.
Kula kwanza.
After hapo inakuwa ni social media.
Amna.
Unajua madada wa kambini ni TikTok tu mwendo wake.
Amna, mimi sio kama hao.
Upoje sasa?
Yaani kiamka tu asubuhi waga na
Ndio hivyo, ukimaliza kula unashika Biblia.
Amna bana. Nafanya kazi tu za nyumbani.
Moja kati ya vitu ambavyo bana mimi navikubali kwako ni mashauzi ambayo unayafanya zaidi sana kwenye kazi yako ya Vixen Video. Hongera kwanza.
Asante.
Okay, hivi una muda gani toka umeanza kufanya kazi yako Vixen Video mpaka sasa hivi hapa 2026?
Na muda mrefu, yani kwanza hata sijui kama ni miaka mingapi ila.
Ila kazi ishakuwa mtiti.
Yani sana, siwezi hata nikahesabu ya.
Ni kweli kabisa. Nakumbuka the first time mimi kuona ilikuwa ni kwenye Jojina, au sio? Au nakosea? Trendi sana mpaka nikafika kwamba jina lako ndo Jojina, kumbe ni Paula, au sio? Hongera sana kwa kuwa famous.
Asante.
Okay. Nyarugusu kwa sasa hivi kwenye industry ya muziki na Vixen Video mnaionaje kwa sasa hivi? Kazi zimepungua ama ndo kazi zinazidi kuendelea?
Na kwa upande wangu mimi naona kama kazi zimepungua.
Kufuatana nini zaidi sana?
Sijui sasa, sijui kama ni kwa sababu ya kambi ilivyo, ndo sielewi. Maana zamani tulikuwa tunafanya kazi sana, tena sana tu. Ila kwa sasa hivi kuna wengine hadi wamenisahau.
Nafikiri kutokana na uhaba wa kazi imewafanya pia hata Vixen Video kupunguka. Nafikiri imebaki wachache sana. Zaidi sana katika wale ambao waliwatangulia kabla ya nyinyi. Unaweza kwa neno gani la kuwaambia ili kuweza kuwapa hata moyo nini, hata kuwalipo nini, waendelee kujua kwamba huku kuna vitoto vya 2000 ambavyo waliviacha waendelea kusukuma gurudumu la muziki?
Ule ulikuwa ni muda wao. Kuna ambao wameshaolewa, wengine wameacha kabisa. Ila kama kuna wengine ambao wanapenda hii kazi waje tu, si tupo. Tunapo.
Kama mdogo wako anahitaji kuwa Vixen Video, unaweza kuwa na ushauri gani, jinsi gani ya kumpa?
Mimi siwezi kukubali mdogo wangu awe video queen.
Unataka wenzako ndo waje. Mdogo wako asije.
Hapana, asije.
Kazi ya Vixen Video ina changamoto gani ambazo unafikiri kwamba mdogo wako akiwemo inakuwa ni kipengele zaidi sana kwake?
Yaani changamoto zipo, lakini mimi kwa upande wangu naonaga ni sawa tu. Lakini siwezi penda mdogo wangu awe video queen. Hapana.
Zaidi sana changamoto waga nini ambazo mnakutana nazo? Ile kuguswa guswa nini ama kazi kuwa nyingi sana mpaka unashindwa hata kupumzika?
Ili kuguswa guswa, alafu mkienda location yani mnakawia. Alafu kwenye malipo watu lazima kipengele.
Kipengele, yani lazima mkutane kidogo. Okay. Hivi unaweza kuwa na ushauri gani kwa wasanii? Unajua hapo unaangaliwa na watu wengi sana, na ambao pia kuna wasanii wa Nyarugusu na ambao pia wanaifuatilia kazi ya Nyarugusu na ambao wengine ambao wanatamani kuwa pia wasanii ambao wanaweza kukuhitaji kwenye uigizaji, kwenye Vixen Video. Unaweza kuwa na ushauri gani wa kuambia kuhusiana kwanza na changamoto ambazo mnazipitia kwenye kazi?
Yaani tuwe kwanza na ustaarabu, alafu tuwe tunaheshimiana. Sio kwamba tunakutana kule ndo kila mtu amchukulie kama amekosa kazi za kufanya. Kwa hiyo tuko kikazi, inatokea tufanye kazi kwa ule muda, baada ya kazi ni mambo yameishia pale vile.
Bana, moja kati ya kitu ambacho bana kimenileta huku, kitu ambacho kipo kwenye headlines kwa sasa hivi kwenye kambi ya Nyarugusu, on to the next one, kuhusiana na dada yetu Paula kumvisha kaka yetu dera ili kuwaje kuwaje, na mpaka ikafikia mpaka hatua tunamuona kabisa mpaka kwenye maclip mwanetu amevaa dera Bido Bido Star. Nafikiri ni kitu ambacho watu wengi wamekicomment kivyake. Kila mtu amecomment, amedrop comment lake kuhusiana na maoni yake kwenye ile dera. Huenda ni kazi ama huenda ni movie ama nini, hatujaweza kuelewa, lakini goma lenyewe tunaambiwa kwamba ni bonge la singeli moja ambalo litakuja kutikisa kambi sana, usio? Nafikiri unajua mwanetu Bido Bido ni mkali kwa promotion. Na leo tupo na moja kati ya mapiskali ambao walishirikiana naye kwenye moja ya challenge ambayo alikwenda kuifanya akiwa na dera.
Lake, na hata jana pia walikuwa pamoja wakiwa na madera yao, sijui walikuwa wanaenda wapi au sio? Bana Paula, tuambie kwanza hichi kitu kimekaje kaje mpaka sasa hivi?
Ile pale ni kazi. Ile pale ni kazi. Kwa hiyo kazi yake imeruhusiwa avaa ile dera.
Okay.
Mimi sijaona cha ajabu hapo.
Hujaona cha ajabu?
Ah ah.
Walimwengu wameshaona
Hamna, hayo ni ya kwao maana waelewi. Kwa wale ambao waelewi wanaona labda kabadilisha muonekano, lakini kwa sisi ambao tumeelewa hivi ni kazi, mwache avae.
kabisa. Sasa kuna challenge nyingi ambazo zimeshawahi kupitikana na kazi ni nyingi ambazo zishawahi kuwepo, lakini watu hii hapa wameibeba kwa ukubwa sana. Nafikiri hata mwanetu Janja Nesto naye pia amevaa dera, lakini lile pale watu hawajaligusia sana, wamegusia la Bidobido kufuatana kwanza, hata mapozi ni anayoyaweka kule ni kama vile ame left mwanetu, hatujashindwa hata kuelewa kama kuna nini ambacho kina happen. Mara ya kwanza Bidobido alipokuambia kwamba mimi bana idea yangu ni hapa, ulimpa wazo gani?
Nilimpongeza.
Ulimpongeza?
Yeah.
Ukaona kabisa mna haja ya kumponda blaza hapo utazingua nini?
Hapana, nilimpongeza kwa sababu gani? Msanii bila tukio huyo sio msanii.
Kabisa.
Kwa hiyo inabidi aje hivyo ili watu wastuke kama hivyo mnavyostuka.
Ni kweli.
Kwa hiyo pale nimempongeza na hadi leo nazidi kumpongeza.
Ni kweli. Kwa zile gumzo nyingi sana ndo viewers.
Mimi kwangu ni furaha, yani waseme tu.
Ni kweli kabisa. Haya, kwa tunavyoendelea sasa. Hivi unahisi kila kizuri huwa kina madhara yake na kina changamoto yake. Changamoto kwa Bidobido kwenye kufanya challenge ya hadharani akiwa na dera lake, wewe unakuwa unaonaje? Ama shida inakuwa inakuja wapi? Anakuwa na kiaibu aibu fulani hivi au aje?
Amna, hana aibu. Yule pale si anafanya kazi. Kwa pale yupo kikazi, sio kwamba eti kwa sababu amevaa dera ndo asikie aibu, hapana. Tulikuwa vizuri na tulishuti mbele za watu. Na alikuwa vizuri kama mlivyomuona. Kwanza kaekti naona kama amenizidi hata mimi mwana.
Mzidi hata wewe. Umesikie? Okay, sasa tumfanye kama vile Bidobido amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni upcoming artist ambao wanafanya vizuri na kwenye kuandaa mziki wao vizuri. Mfano kama vile Bidobido tumeelewa kwamba ni mkali wa matukio. Kabla ya kuachia ngoma lazima aandae tukio fulani. Na nafikiri hata pia alipokuwa na Eliza alikuwa akiandaa pia wimbo na huku anaandaa pia promotion. Sasa kwa sasa hivi hapa wewe unaposhirikiana na Bidobido unakuwa unaona kasi ya Bidobido kwa sasa hivi inakujaje kwenye mziki wa kisasa?
Ai, yani naona kama anakuja vibaya sana. Maana kwa sasa hivi ni Bidobido Bidobido. Amekuja vizuri, yuko vizuri. Kwa sasa hivi yani yuko vizuri. Na hiyo idea ambayo amechukua ni yeye tu.
Kabisa. Katika kushuti, changamoto gani ambazo umeshakutana nazo au mashauri gani ambayo umeshakutana nayo na watu kwamba simwambie kaka yetu apunguze ama aache kuvaa, si hata avae suruali tutamuelewa nini?
Hamna, sijawahi kuambiwa hivyo.
Katika ushauri ambao mnakuaga nao sasa, kipindi ambacho kabla hajavaa ile dira, nani alimpa?
Aliyempa hiyo dera? Mimi wala hata sijui, yani alikuja tu na akasema tuvae wote madera.
Ama alitoa wapi?
Sasa
Haya, tulielewa baada ya Bidobido kuweza kuvaa dera, tukaelewa kwamba anaandaa ngoma, sawa. Lakini pia katika upande wa Janja Nesto naye pia tumemwona pia naye amevaa dira na anakata mauno kule. Tuseme kila kwa sasa hivi hapa dira to the world, sawa. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa kama ni nini ambacho wasanii wanakiwaza kwa sasa hivi. Kwenye singeli tupo naye Bidobido ambaye ameweza kutuonesha kwanza advertise ya challenge ambazo umefanya naye pamoja katika singeli hiyo. Kwanza ngoma lenyewe kwanza lipoje lipoje kwa jinsi ulivyolipokea wewe mwenyewe, linachezeka kwenye mambo yetu haya midundiko midundiko vipi?
Ngoma liko vizuri sana. Alafu kuhusiana hiyo ngoma ya Janja Nesto, sijui ni singeli.
Sio singeli.
Sasa kwa nini avae dera na kati sio singeli?
Ile kwa nilivyowaza kwa haraka haraka, sawa, ni kama vile amevaa ili kukata kiuno vizuri, sasa nikashindwa kuelewa, au sio? Ama kwa Bidobido ulionaje? Ama unataka alalie majani mpaka chini?
Amna, Bidobido ni nyimbo yake ndio imeongea vile. Yaani ni Bidobido ni singeli. Ndio maana amevaa dera. Sasa Janja Nesto ndo sikuelewa kwa sababu gani amevaa dera. Yaani ndio inatakiwa sana nijiulize kwa sababu gani amevaa dera. Ila kwa Bidobido nimeelewa ni nyimbo.
Okay.
Idea yake ndio imesababisha avae hiyo dera. Sasa kwa Janja Nesto ndo sielewi kabisa.
Nyie ndo waanzilishi pamoja na Bidobido katika kuvaa dira lile pale. Akaja msanii wa tatu naye akaachia goma lake, sio singeli, alipo kwa singeli, alipo kwenye Bongo Flava ama Nyaru Flavor. Akaja akavaa pia dera. Wewe utamchukuliaje? Ama utaona dira kwa sasa hivi inaelekea wapi huu mwaka kwa wasanii wa Nyarugusu?
Yaani tena akija mwingine Akavaa dera alafu idea yake sio singeli. Au hapo anakuwa mwanetu. Hapo anakuwa
Anakuwa walenu. Mnamweka kwenye grapu la mishangazi. Kwa sasa hivi hapa ni moja kati ya Mavixen video ambao wanafanya vizuri. Paula ni moja ya Mavixen video ambao tunawakubali Nyarugusu toka tulipoanza mziki kitambo na mpaka sasa hivi hapa bado tunaishi naye. Basi aweze kutuambia kwa sasa hivi hapa ni idea gani ambazo unaziwaza wewe katika kuendeleza kazi yako. Unajua kila mtu waga anajiupdate, hata wasanii pia wanajiupdate. Bana wameshazoea sana Afropop, acha nibadilishe niwape Afrobeat. Sawa. Na pia ni vile vile pia kwa Mavixen video mnaweza mkawa pia na updating ambayo mnaifanya. Mavixen video wa zamani walikuwa wanajishaua sijui ya kujibana bana, sasa hivi sisi tunajiachia. Kwa sasa hivi nyie mnajiupdate kupitia nini? Katika kujiachia ama na nyie ndio mnaanza sasa kukaza kwa sababu naona mazoea yamekuwa mengi sana?
Hamna. Kama mimi, yani mimi nitakuwa nasema kila kitu kwa upande wangu. Maana waga najikubali mimi mwenyewe, sio kwamba eti na kundi. Sio eti kwamba na kundi eti nisema video kundi tupo hivi tupo hivi, hapana. Mimi na focus tu na kazi yangu. Na inavyoongea naenda hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina wazo lolote la kusema eti kwamba nitajipanga hivi nitajipanga hivi, a. Ukija hivi mimi nakupokea hivyo hivyo.
Kwa sasa hivi hapa updating ambayo mnaifanya zaidi sana ni katika kuboresha tu kazi zenu na kazi ziwe nyingi. Okay, basi neno la mwisho kwa mashabiki wa Drama TV na mashabiki wa Paula, au sio? Tukimuita Georgina inakuwa hatujakosea, si ndio?
Hata Angelina ni poa
Hata Angelina pia. Bado tulikuona pia mle uliua ise. Kazi ni nyingi, umetula hela sana wasanii kwa sasa hivi.
sana. Hapa.
Okay, basi neno la mwisho kwa mashabiki wa Drama TV na mashabiki wa Paula kwa ujumla.
Nawaambia tu kwamba ni support, wazidi kunisupport alafu nawapenda sana.
Asante sana.
Yeah.
Okay, bana tulikuwa naye On to the next one kwenye exclusive interview hii hapa Drama TV. Tulikuwa naye Paula, nafikiri umeweza kujua mengi sana ambayo ulikuwa yajui kupitia challenge ambazo ulizifanya juzi juzi kwenye account ya mwanetu Bido Bido Star, utakwenda kuzikuta huko. Dira linafanya kazi gani na matokeo yake utakuja kuyaona hivi soon. Au sio bana? Mimi ni Tage Kevo TZ Mr Content. Behind the camera, one of the best shooter ni good director. Tukutane kwa wakati mwingine, chao.
Drama TV Online, hapa ni nyumbani.